Wakazi wa kitongoji cha Ifinsi halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wameishukuru serikali kwa kuanza ukarabati wa barabara ili kutatua changamoto iliyokuwa ikiwakabili ya wananchi na magari yenye mizigo mizito kushindwa kuvuka upande wa pili hasa kipindi cha mvua na kusababisha hasara ya kushuka kiuchumi kwa kushindwa kusafirisha mazao yao. Wakizungumzia adha hiyo, wananchi hao wamesema mbali na athari za kushuka kiuchumi, pia barabara hiyo ilikuwa kikwazo kwa wanafunzi kutokwenda shule hasa kipindi cha mvua, huku wengine wakidai kunufaika na ukarabati wa barabara hiyo.
Ukitaka kuvusha hata mzigo, na maana ukifika hapa ni lazima utoe suruali, na maana uje ubebe kamzigo kako mpaka uvuke. Kwa hiyo kwa sisi kwa saa hizi wametusaidia sana serikali. Hapa na maana mtu atakuvusha mzigo wako na kuna uvusha kwa usalama. Ishafika tu masika tu, basi changamoto yetu na maana kwa gari zinafika pale, na maana watu wavuke, na maana kwa kupitia miguu. Hakuna gari yoyote kusema kwamba itavuka kuja hapa.
Hasa watoto walikuwa mvua ikinyesha bado wapo shuleni. Tulikuwa tunachukua jukumu la kuwafuata kabisa na wasubiria hapo kwenye madaraja, kwenye magogo ili mnawavusha.
Licha ya kwamba mradi huu utatumika kukamilisha shughuli za usafirishaji mazao, pamoja na hayo sisi pia tunapata ajira ndogo ndogo ambazo pesa zake zinatusaidia katika majukumu hasa ya familia, kununulia sare watoto wanafunzi pamoja na matumizi madogo madogo ya nyumbani.
Sisi tuko hapa tunafanya kazi, tunasomesha watoto kupitia vibarua vyetu vya hapa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amesema mradi huo utanufaisha wananchi zaidi ya 50,000, huku meneja wa TARURA katika wilaya hiyo akidai kukamilika kwa mradi huo kutaimarisha shughuli za kiuchumi kwa wakazi wa maeneo hayo.
Ili daraja sasa linaenda kuleta manufaa kwa wananchi ambao inaweza kusema zaidi ya 50,000, kwa sababu wananchi wote wa kata ya Tongwe, kwa sababu pia ndio kwenye kituo pia cha biashara kupata mazao, kuna masoko kule, kuna shule kule, na tunakwenda kujenga zahanati kule. Inawafanya wananchi ambao wanatumia ile daraja ni wengi zaidi ya hata 50,000, kwa sababu Wabugu watatumia pale pale, wa kutoka kule Igarukilo na maeneo mengine watatumia kule kule magorofani. Bado ni njia ambayo inaweza kuwa kwao ni rafiki tunapokwenda kumaliza daraja hilo madaraja mengine. Mradi huu sisi ni wa kimkakati, ni wa kiuchumi, lakini ni wa kijamii, kwa sababu unagusa mahitaji yote ya kiuchumi na kijamii, lakini na kisiasa pia, kwa sababu wanasiasa wenyewe wanapenda kusema tu kwamba hapa serikali haijawafanyia kazi, lakini wanatakiwa waone kwamba sasa serikali inagusa hadi vijijini kwenye vitongoji kuweka miundombinu ambayo inapelekea uchumi wa taifa letu ukue.
Kufanikiwa kwa barabara hii sasa kutawasaidia wale wananchi wa Ifinsi kusafirisha mizigo yao na wenyewe kusafiri bila adha waliokumbana nayo. Awali walikuwa wanatumia madaraja ya miti ambayo mara kwa mara yalikuwa yanabomoka. Magari ya mizigo yalikuwa hayapiti. Watu walikuwa wanatoa gunia moja ng'ambo ya kwanza kupeleka gunia ng'ambo ya pili kwa gharama shilingi 2000 kwa baisikeli na muda mwingine pikipiki. Gari ambayo inaruhusiwa ni gari ya ice ambayo ni ndogo inabeba watu 16, lakini sasa hivi hata pamoja na kwamba hatujamaliza, zimeshaanza kuja Costa, ishaanza kuja gari za mizigo kubwa za beba moja kwa moja kutoka kijijini kupeleka sehemu ambazo wanatarajia kupeleka. Ndugu waandishi habari, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wale wa Ifinsi. Kweli kiu yao waliokuwa wanasubiri kwa miaka mingi sasa imeenda kutatuliwa. Kukamilika kwa ujenzi huo sasa kutawasaidia wale wananchi kuongeza kipato chao, kukuza uchumi wa eneo lile, na hakika kwa miaka ijayo Ifinsi itakwenda kuwa tofauti.
Mradi huo ulianza kutekelezwa Mei 17 mwaka huu na unatarajiwa kukamilika Februari 11, 2024. Neema Huseni, Nipashe Digital.